Allah anasema katika Qur'an, wama kana limumini wala mu'mina idha qadha Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haitakikani kwa muumini mwanamume wala muumini mwanamke endapo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameamrisha jambo, ikawa hilo jambo kwa wao ni khiari, nifanye au nisifanye. Hapana, ni kwamba lazima lifanywe, na yoyote atakayemwasi Allah amepotea kupotea kubaya. Jambo la Allah likija, jambo la mtume likija, hata kama wewe waona la kuumiza, lakini ni zuri kwako, lina kheri na wewe lipokee. Sitaki kuzungumzia ukeweza hapo, huko anakokwenda huyo atakuleta mzozo hapa. Wala siugusiwe ukeweza. Najua ukeweza ni mtihani kwa wanawake, wanaume wanalifanya tu mathna mathna mathna, lakini ni mtihani mkubwa sana kwa kina mama. Nimetanguliza maneno haya, naleta na mengine ili mpate kunielewa vizuri, sitaki kuongea sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi haditha. Yani haya maneno natuambia kwamba Allah ni mkweli kuliko yoyote yule. Anachozungumza Allah ni ukweli, hakijadiliwi. Alafu na Mtume anasema hivi, idha sarratika hasanatuka wasaatka sayiatuka fa anta mu'min. Maana maneno ya kwamba litakapokufurahisha jema lako, umefanya jema likakufurahisha, alafu likakuudhi ovu lako, umefanya jambo ovu kakasirika, kwa nini mimi nimefanya hivi? Basi wewe ni muumini wa kweli. Kwa hiyo balil insan ala nafsihi basira, kila mmoja mwenye ajijua kwamba mimi nikifanya jema nafurahi, la nifurahisha, na nikifanya baya je la nikera. Lakini tunavyotakiwa tukifanya zuri litufurahishe, na tukifanya baya litukere, lituudhi. Nimeatanguliza haya jamani, ili twende pamoja. Muhadhara nimesema nipewe mada gani? Nimeambia wewe utajua mwenyewe. Kwa hiyo nitajua mwenyewe, ndio naanza na hiyo, nitajua mwenyewe. Lakini najua hali iliyopo kwa mama zangu, dada zangu, wanangu, hali ni ngumu sana, hali ni ngumu sana. Wanaume tuna tabu, wanaume twawasumbua watoto wa watu, na ndio mpaka kuna shekhe mmoja asema, indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Msemo huu kina mama nimetembea nao Tanzania, nimetembea nao Unguja huko, Mwanza, Dar es Salaam hii, Arusha, nikawaambia wanaume wajibu hii, hawana jibu. Mmoja Mwanza aliletaleta maneno akaleta mpaka mwisho akarudi kwangu mimi, akawa yuko upande wangu mimi. Hii ni kweli kabisa, wanaume wakiwa wanaume kweli, wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Leo matatizo tunayaona ya wanawake kwamba wanawake wanapata shida ni kwamba wanaume si wanaume kweli. Nimegusa tu hiyo, wala sio mada yangu, nienda kwengine, kama litakuja mbeleni kulitakuja. Mada inaanzia hapa, limadha khuliqa Adam, limadha khuliqatil mar'a. Mada yangu inaanzia hapa. Kwa nini Adamu ameumbwa akaletwa hapa duniani? Tunamwanza Adam kwa sababu ndiye mwanadamu wa kwanza, sio kama wanavyosema hao wenzetu wanaotufundisha kwamba tulianza kwa ngedere sijui nini. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na yapo mpaka leo mashuleni, wala yafutwe. Ukiandika vingine umekosa. Mwalimu Muislamu kabisa na imani zote, lakini ukiandika chanzo cha mwanadamu si ngedere wala sena, utawekewa nani? Mtihani. Mwanadamu wa kwanza kuumbwa ni Adamu alayhi salam. Kwa nini Mungu amemuumba akamleta duniani? Tukiangalia katika surati al-Baqara mwanzo mwanzo, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun ila akhir al-ayat. Allah baada ya kuwepo wale majini wale jani nini wakaleta ufisadi katika ardhi, aliwafukuza wale, akamleta mwanadamu ambaye ni huyu mtume wetu Adam, baba yetu Adam. Nini afanye? Amemleta kama khalifa katika ardhi atakayesimamia mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaendelea huko mpaka akaja akawaambia malaika, msujudieni huyu, maana yeye amejua vitu kuvitaja nyinyi hamkujua nini, mpaka huko. Lakini pointi ya kuchukua ni hapo kwamba Adam ameletwa na Allah, ni khalifa wa Mwenyezi Mungu katika hii ardhi, aje asimamie mambo ya Allah. Tunapomtaja Adam tunamtaja mwanamume. Napomtaja Adam hapo asimamie mambo ya Allah hapa duniani, ni kwamba tunamtaja mwanamume hapo, mwanamke hajulikani ataumbwa lini. Kaumbwa Adamu alayhi salam. Baada ya kuumbwa Adam, Allah akamweka kwenye bustani kule, yuko peke yake Adam, kampa kila kitu, kwa sababu Allah ni alimun hakimun. Alimuona Adamu vile alivyo, yuko peke yake, ana kila kitu atakacho, lakini ni yeye peke yake mtu. Alikuwa katika wahsha, watu wa Tanga wasema kivumvu, mpweke, hana raha. Allah kwa kumtukuza na kumkirimu Adam akamtia usingizi. Alipomtia usingizi, akaumba ndani ya ule usingizi wake, uko usingizini, akamuumbia mwanamke. Hiki kisa kipo katika kitabu cha Qasasul Anbiya cha Sheikh Ibn Kathir. Anaamka Adam, anaona kuna mwana, maana sime mwana, lazima tuwape heshima zetu. Kuna mwana wa kike, sio useme tu kuna mwanamke, mwana wa kike ndio inapokolea. Kuna mwana wa kike anamuona pale, huyu vipi? Akamuuliza, man ant, wewe ni nani? Yule mwana wa kike akajibu akasema, ana mraa, mimi ni mwana wa kike, yani mimi ni mwanamke. Hizi naongeza mimi ili kwa mwanamke ninavyomuona Mungu alivyomuumba mwenyewe, mimi mwana wa kike. Walima khuliqti, anamuuliza tena, kwa nini umeumbwa wewe? Adam, si mmesema kule ameumbwa ni khalifa, simamie mambo ya Allah, na wewe nawe eh? Na wewe nawe wewe mwana wa kike, walima khuliqti, kwa nini umeumbwa? Jibu lilikuwa ni shortcut tu, jibu fupi lakini zuri. Anamwambia Adam, litaskuna ilai, mimi nimeumbwa ili wewe upate utulivu kwangu. Ninapomzungumza mwanamke huyu Hawa, ujue ninamzungumza mwanamke. Ninapomzungumzia Adam kwamba nazungumzia mwanamume. Mmemsikia mwanamume kazi yake aliyopewa, lakini akawa yuko peke yake, tabu tabu tabu. Mwenyezi Mungu akamuumbia mwanamke, akamuhoji hoji pale Adam. Jibu alilolipata Adam kutoka kwa Hawa ambaye ni mwanamke, ndio wewe kuwaambia hawa wanaume, kumwambia huyo mume uliye naye kwamba Mimi nimeumbwa litaskuna ilaya, ili utulizane kwangu, kwa sababu huna utulivu, ulikuwa unahangaika hangaika. Mimi nimeumbwa ili utulizane kwangu. Maneno haya wameyasema wanawake wenyewe. Mama Adam nani Hawa akayazungumza haya kwa niaba ya kina mama. Mwanza kunipatapata sasa hivi, kila nikiangalia naona mwanipatapata vizuri sasa. Kumbe ni hivyo, sawa. Sasa pana kajiswali hapa. Wewe umeumbwa au mimi nimeumbwa ili wewe upate kutulizana kwangu. Tupate ushahidi kwanza wa haya wa utulivu. Unakuja vipi? Nani kasema? Au ni maneno tu, hadithi hadithi? Tuingie katika Suratul Araf, nadhani kama si aya 189 kitu kama hicho. Allah anasema hivi: huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Allah anasema hivi, Allah ndiye ambaye amewaumba nyinyi watu kutokana na nafsi moja, yani kutokana na Adamu alayhi salam, na akaumba kutokana na hiyo nafsi, yani akaumba kutokana na huyo Adam akamuumbia mkewe. Lesh, why? Kwa nini amemuumbia mkewe? Liyaskuna ilaiha, ili Adamu apate utulivu kwa huyo mke. Hii ni Qur'ani. Mungu anasema uongo? Ndio maana nikatanguliza kule, Mungu asemi uongo, Mungu anasema ukweli. Ina maana hapa mwanadamu mwanaume hawezi kutulizwa na kitu chochote, awe na kila kitu katika dunia hii, hawezi kupata utulivu. Utulivu wake ataupata kwa mwana wa kike. Mtu awe na magari, awe na majumba na kila kitu, lakini pale nyumbani kama hakuna mwana wa kike wa kumpetipeti, wa kumwambia I love you baby na nini, hapa hana raha. Lakini aweza kuwa hana magari, hana nini, anakula bamia, lakini kapata mwanamke mwema anayempetipeti na kumpa maneno mazuri na nini, utamuona mtu wa mwaga shavu, kitumbo kinakuja kwa raha tu ya yule mwana wa kike anayompa yule jamaa. Mtume anasema ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha. Dunia starehe babu, dunia raha, bora ya raha ya dunia, bora ya starehe ya dunia. Mtume anasema almar'atu saliha, ni mwanamke mwema. Kimpata mwanamke si mwema, ndugu yangu, unkula huna hasara juu. Mwanamke mwema ashuka kutoka mbinguni? Apatikana wapi mwanamke mwema? Haya mtayasema nyinyi. Mimi baada ya kuyasema haya sasa nasema hivi, mwanamke, au nilete na ile aya nyingine maarufu sana katika surati Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah anawaambia wanaume, miongoni mwa dalili za ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye anastahiki kuabudiwa peke yake, ni kuwaumbia nyinyi wanaume wanawake, ili mfanyeje? Litaskunu ilaiha, ili mtulizane kwa hao wanawake. Alafu wajala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia kati yenu upendo, mahaba, kupendana, kuoneana huruma. Huyo ni Allah. Aya nyingine hii anatuambia sisi, Allah hakutuumbia wanawake kutokana na jinsi nyingine, labda akatuambia nyinyi na waumbia wake zenu itakuwa ni manyani. Nyani ukiliambia I love you litakujibu? Mbwa ukimwambia I love you atakujibu? Leo kwenye mitandao ukiona watu, mtu arambwa arambwa na mbwa, ampiga busu mbwa, watu wale wendawazimu wale. Lakini mwanadamu mwenzako, Mungu atuambia nimeombea kutokana na mwanadamu huyo mwenzio, ukimwambia njoo aja, sitaki sijui nataka nini, zote ni neema. Lakini Allah anataka sisi tutulizane kwa hao wanawake na wanawake nao watulizane kwetu. Lakini ukiulizwa swali, limadha khuliqatil mar'a, kwa nini mwanamke ameumbwa? Majibu yako mawili, kuna khas, kuna am. Khas, tuanze na am. Am ni kwamba mwanamke ameumbwa kama binadamu amwabudu Mwenyezi Mungu, kama kule wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Hii iko kwa wanadamu na majini. Lakini jawabun khas maalumu la kujibu sasa ukiulizwa swali hili ni kwamba mwanamke ameumbwa ili amtulize mwanadamu, nani amtulize mwanaume, mwanaume afanye mambo yake vizuri, atulizane, apate raha. Sasa swali linakuja, kwa nini wanaume hawatulii majumbani? Hili tutachangia sote, maana nyinyi mwajua zaidi jibu la hili swali kuliko mimi, kuliko sisi wanaume. Sitaki niongee mimi tu. Mungu amewaumba wanawake ili wanaume watulizane kwa wanawake, na kuna vitu mmevisahau, mmevikumbuka sasa hivi hapa. Alafu kwa sababu wewe amekufanya ndio utulivu wa mwanamke wa mwanamume, kuna vitu amekupa wewe mwanamume akupewa, na vitaja kwa muhtasari. Mwanamke kwa sababu ndio mahala pa kutulia mwanamume, kuna vitu amepewa na Allah ambavyo vitamfanya mwanamume atulie. Cha kwanza, arriqatu wanuuma fi sauti walmalmas. Allahu akbar, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Mwanamke ili apate kumtuliza mume vizuri, Mungu hakumuacha hivi hivi, kampa na vitu. Manahaha, amempa arriqata wanuuma fi sauti walmalmas, amempa usofti, ulaini katika mpapaso, ukimshika mwanamke laini mpaka kwenye sauti yake. Ni kweli ni uongo kina mama? Semeni ukweli. Mpaka sauti zenu. Allah akasema wala takhdhana bilqawli fayatmaa alladhi fi qalbihi marad, yani msilegeze sauti zenu bwana kwa watu, watu watakuwa na kizaazaa, wale wenye tamaa tamaa nini. Alafu akakuumba wewe uko soft. Yote ni kuwekewa mazingira mwanamume atulizwe na wewe, utumie usofti wako, utumie sauti yako, umtulize mume. Alafu akaumbwa mwanamke albunyatu almalfufa addaqiqa, umbo lake limeumbwa ni zuri sana, la chambulika. Allah we, umbo la mwanamke la chambulika, hakukaa kama jibouncer. Ukimwona mwanamke ajipeleka kujibouncer bouncer, ajifanisha mwana analana huyo, limekaje mtoto la kike? Ah, jamani, mwanamke Mungu amemuumba laini, achambulika, ukimpeleka hivi aenda, ukimpeleka hivi. Lakini kuna watu wengine humo humo akiguswa kama amepigwa shoti ya umeme. Nini we mwanamke wewe, kakauka. Mnivumilie, lazima tuambizane, mambo yameharibika. Matatizo ya ndoa hivi sasa ni mengi kuliko kitu chochote, mahakamani, kwa wajumbe, katibu kata. Azawaju walmashakilu zawjia ni katika matatizo ambayo tahuzu ukula nas, matatizo ya ndoa yanagonga akili za watu, walmujtama, na jamii. Atalaqu fi mujtamaatina arqamuhu mukhifa, talaka katika jamii zetu rekodi zake zinatisha. Mnawaozesha watoto hata madeni hamjalipa, tayari watoto washaanza kugombana, tayari washaachana. Mtu kapata ujauzito tu tayari mwanao kashachwa. Umegombana na ndugu zako, asiyetoa mchango kwenye harusi ya mwanangu, udugu basi. Ni miezi miwili mitatu, mambo yamekwisha. Tatizo ni nini? Ndio nataka huu muhadhara umetangazwa sana. Mimi sitaki watu wawe wengi sana, nataka watu ambao watasaidia. Tufanye nini? Vyombo vya habari vipo, tutaongea huko na wengine wataongea, angalau kama ataisha yapungue. Kina mama mna akili sana na matatizo ya ndoa mnayajua vizuri sana. Mtoe michango yenu hapa, sio kibaba Kiruasha ongea, mtoe michango yenu, mnajua mengi. Na mkitaka kuongea msifanye ubinafsi, mzungumze ukweli kama nilivyosema, nyinyi mnamwogopa Allah na siku ya mwisho. Kwa hiyo mwanamke kapewa vitu hivi, sauti nzuri, mpaka mmepewa majina mengi kuliko alivyopewa wanaume. Wanawake, kuna mtoto namba 8 amenichanganya, kuna mtoto twiga, kuna mtoto turbo, kuna mtoto kimobiteli. Yote ni kuonyesha mwanamke yukoje. Majina yote mmepewa nyinyi. Wewe mwanao akiambiwa mtoto lako la kiume lile mtoto namba 8 ile, utajisikiaje? Na habari za ushoga zilizopo sasa hivi hizi, utaona mwanangu tayari ni shoga, ai mtoto namba 8. Lakini mwanao wa kike, mama umezaa mtoto namba 8, wajisikiaje?
Waona raha katika nafsi yako. Tayib. Sasa vitu hivyo mmepewa na Mwenyezi Mungu, maumbo mazuri, mmeumbwa sauti nzuri, macho kama ya mwanamume, lakini sio kama mwanamume macho yako wewe. Kutembea kwako sio kama mwanamume, ukiongea sio kama mwanamume, mwili wako. Na Mungu akampa mwanamke kupenda kujipamba. Mwanamke na mwanamume anayependa kujipamba ni nani? Wewe wataka hereni, wataka pete, wataka bangili, wataka mkufu, mafuta yale sijui ya nini, yote ni wanawake. Ili Mungu ameweka mahaba ya vitu hivi ili ujiweke vizuri, babi Shighele akija aone raha. Sasa swali hapa ndo mada ndo inaanzia hapa sasa. Ikiwa Mungu hasemi uongo, akasema amemuumba mwanamke ili mwanamume atulizane kwa mwanamke, ili amtulize mwanamume, na akampa vitu vyote hivyo, vingine hatukuvitaja, kuna wanangu hapa. Je, kwa nini wanaume hawatulii majumbani mpaka na nyinyi mnasema wanaume twapata shida sisi na wanaume, hatuna raha na wanaume, wakati nyinyi ndio wa kuwatuliza wanaume? Mal mushkila, mchawi ni nani hapa? Tatizo liko wapi? Sababu ya matatizo ya ndoa inatokea wapi ikiwa wewe mwanamke ndio kila kitu kwa mwanamume? Mwanamume shughuli zake kubwa ameambiwa asimamie mambo ya dunia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kama mwanamke haifai kufanya kazi, anafaa kufanya kazi kwa utaratibu maalum. Lakini mume ndio kapewa balaa lote, na ndio maana mpaka mwanamume akaambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wa kuwasimamia wanawake. Balaa kubwa lilitupa Mwenyezi Mungu, wala si kwamba mtu tujigambe na kujimwamba fai sijui sisi na hii ni balaa kwetu. Mashekhe wanasema hadha taklif la tashrif, hii ni taklifa tumepewa na Mwenyezi Mungu, wala sio kwamba tumepewa ubora kwamba nyinyi ndio mabosi kwa na ni kizaazaa. Chochote atakachofanya mwanamke mume atakwenda kuulizwa, watoto nini, ndugu zake anaokaa nao pale, yote atakwenda kuulizwa Mwenyezi na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ni balaa, akulishe, akuvishe kila kitu. Kama unafanya kazi, sensi tano yako ameambiwa na dini kwamba asiitumie bila ruhusa yako. Hata kama watu walala na njaa, ukasema siitoi hela yangu, wala huna dhambi. Yeye madhali amekuwa kila kitu akupe yeye, jukumu kubwa. Lakini Mungu nanyi akawapa mazingira kwamba sasa nyinyi mwatulize hawa, watulie, wasipate tabu, mmewapa majukumu makubwa. Mbona hawatulii majumbani wanaume, kulikoni? Mada inaanzia hapa, tusipoteze muda. Tunataka tujue kuna nini ili tupate ufumbuzi. Sababu ni nini? Kuna nini? Alafu tulete ilaji, muhadhara umalizike. Sio kuongea na watu wakacheka tu sijui vipi. Hakuna ile. Hatutatui matatizo. Lazima twende hivi, muongee na sisi tutaongea ili tupate tatizo nini. Mungu kila kitu kaika safi kabisa. Wewe mwanamke kakupa kila kitu, kwa nini mwanaume anakukimbia? Kwa nini atulii nyumbani? Why nini? Ayu mushkila. Kuna binti alitaka kuozeshwa na baba yake, faabat, akakataa. Amwambia baba, mimi sitaki kuolewa, na ashafikia umri, ni wakati wa mtume huo. Baba akenda akamshtaki mwanawe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, mwanangu huyu nataka kumwozesha, hataki. Akaambiwa na Mtume yule binti, mtii baba yako, kubali kuolewa. Maneno aliyoyasema yule binti alimwambia Mtume, nitaolewaje mimi sijui haki hata moja ya mume wangu, sijui haki hata moja ya mume wangu. Mtoto wa kike hakuangalia lolote. Yule baba aliangalia kuolewa tu mtoto, lakini mtoto kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, anamjua Allah, ajua kule kuna majukumu. Maana wengine wanaona ndoa ni raha tu, I love you, I love you tu. Na ndoa ni wajibati wa masuliyati wa hukuku zaujia. Mtoto wa kike asema ya Rasulullah, nitaolewa vipi? Haki za mume mimi sizijui. Twayafanya haya tukitaka kuwaozesha watoto wetu, wanapata elimu hii hawa waume na wa kike.
Maana elimu zaidi sasa inayotoka, najua watu wanafundishwa wengine si kukata viuno, mume akija ufanye hivi, sijui nini. Kuna mambo ya msingi ambayo yamewekwa katika sheria, alhuququ zawjia, haki za mke na mume, na ndio vitu ambavyo hivi vikifuatwa, vikitekelezwa, ndoa itatulia tu. Matatizo kutokea ni jambo la kawaida, hata kwenye nyumba za mitume matatizo yametokea, lakini wakiyajua mambo haya, basi yakitokea matatizo, mume atajua nifanye vipi ili tatizo limetokea, na mke atajua nifanye vipi ili tatizo limetokea. Hii pointi ichukueni, kuwafundisha watoto kabla hawajaoa, kabla hawajaolewa. Katika mambo yaliyozungumzwa hapa sana yanaendana na elimu. Watu hawana elimu, elimu ya ndoa watu hawana, na hata hiyo elimu ya kumjua Allah kweli kweli, ambaye amemwambia mwanamke kwamba mume wako ni pepo yako. Mtume anasema mume wako ni pepo yako na ni moto wako. Mtu hajui thamani ya mume, anajua thamani ya mume kwa vitu atakavyomletea tu. Mtu hajui thamani ya mke, anajua thamani ya mke ni kule kuzaa tu na kumpikia tu. Mtanisame, leo hii tukiwashika nyinyi kina mama hapa, maana nazungumza na kina mama, nikiongea na wanaume nazungumza na wanaume na wanawapa ya kwao. Useme mbona atuambia sisi tu, hawaambii wanaume. Mimi naongea na kina mama hapa. Watu wana vyeti vya nasari, wana vyeti vya primary, wana vyeti vya thanawi, wana vyeti vya chuo. Nani kuna wanahitaji nasari, kuna primary, kuna sekondari, kuna na chuo na si kozi gani. Hebu waulize watu hapa kuhusu masomo ya dini, mtu ana vyeti vingapi? Ulize kina mama, mtu asimame mwenye cheti cha ibtidaia, cheti cha thanawi, cheti cha jamia na nini, asimame. Watu wanakuja kuisoma dini washakuwa watu wazima, ndio mtu anaanza kusoma dini yuko chuo huko. Maana mtoto akifika darasa la 7 tu hawaonekani watoto tena madrasa. Ndivyo sivyo? Imani, watu watakuwa na imani kuthamini kwamba mume wangu huyu kiimani. Maana kuna kumthamini mume kijamii tu, kuna kwamba huyo ndo aninunulia nguo sio na nini, lakini kiimani kwamba mume wako ni nani? Ni wanawake wangapi wanaojua kwamba mtu mwenye haki namba moja kwake yeye baada ya Mwenyezi Mungu na mtume wake ni nani? Mwenye haki namba moja ni mume wako, si baba wala si mama. Mtu mwenye haki namba moja kwa mwanamke baada ya mtume na baada ya Allah na mtume wa Mwenyezi Mungu ni mume wako. Je, huyo mtoto unayemuozesha analijua hilo? Lazima tusipinde tukapita huku na huku, lazima twende hapa. Waman akhta at-tariq faqad dhalla, ukipotea njia ushapotea kabisa, ukikosea njia ushapotea. Twendeni hapa. Sisi ndio tunaowatoa watoto madrasa. Darasa la 7 akishamaliza madrasa haendi tena, ni tuition, sijui nini. Akirudi nyumbani atakaa nyumbani. Hebu angalia zile hisabati. Mimi nafundisha Ibn Jazari, wazazi wakija shuleni, mimi nafundisha akhlaq. Hakuna hata mtu mmoja anayekuja kuulizia vipi huyu mtoto akhlaq zake zikoje, tabia zake zikoje. Mtu akija anaulizia mathi. Haya ndiyo yanayotokea sasa kwa watoto wa kike na wa kiume. Lazima tuambiane ukweli. Hayo yote mnazungumza yana msingi, lakini haya mambo haya, dini yenyewe mtu ya kupapasa papasa. Na ndio jamaa, mtanisamehe, na ndio maana mpaka hao tena hakuna wanawake hatari kama wasomi, illa man rahima rabbi. Hakuna wanawake. Mimi mpaka nasema mimi nitawaambia yupo mwanangu, mwanamke msomi usimuoe, labda ufuatilie kweli kweli umuone alivyo. Kuna watu wameoa wanawake mpaka leo wasema najuta kumuoa mwanamke msomi. Kuna mtu amezungumza, dada mmoja Allah ambariki, akasema hii kwamba haki sawa sana inatokana na wanawake wasomi. Wanawake wasomi ndio wanaoleta maisha yale maisha ya ndoa, kwamba ukimwaga ugali na mimi namwaga mboga, ikiwa mbwai na iwe mbwai, kama una digirii na mimi na digirii.
Tutafika mafahari wawili wakiwa kwenye zizi moja? Kina mama, mnanielewa vizuri? Sio kama mliongea sio ya kweli. Tunazungumza kile kiini hasa ambacho kitatusaidia kutokana na matatizo yetu ya ndoa. Kuna dada ameongea kuhusu wanaume. Wanaume, muda ni mdogo ndio naongea hivi. Wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake watakuwa wanawake kweli. Kina mama nyinyi mmezungumza hapa kwamba mama ndiye mlezi namba moja. Nilikuwa na ukhti yangu kwenye gari, ukhti nani, sio ukhti Sara, sio ukhti nani. Mama ndio wanamshughulikia sana mwanamke. Mama ndio mlezi namba moja katika nini? Katika nyumba. Sasa nauliza swali jingine. Inapotokea harusi, nyinyi kina mama mnayempeleka akafunzwe ni mwanamke au na mtoto wa kiume baba mnampeleka? Nijibuni hapa hapa ndani ya msikiti. Mwana na msimamizi wa nyumba ni nani? Msimamizi wa nyumba akiwa ovyo, haya mafunzo yako mtoto wa kike atafanya kazi? Natulia kidogo. Lazima tuzungumze ukweli. Mnawashughulikia watoto wa kike, mnawapa elimu, yani kama mnawapa mboga, mnawapa nini? Mnawapa nini? Mbegu wakapande kwenye ardhi kame, itaota. Nyinyi hamjasikia kuna watoto wa kike wanajifukiza udi kwa sababu wanukie, kwa sababu ya waume zao. Mwanamume anakuja anasema mimi huniwezi, kwetu nimeaga. Hamjasikia? Nacheka, mmefurahi eh? Yapo eh? Yapo hayapo? Sasa mwanaume ndio huyo, hiyo nyumba itatulia kweli? Itatulia? Tusitafute tukapita huku na huku. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunapotaka kuoa, kwa sababu ndoa ni ibada, ibada yote iliyokuja hapa imetolewa maelekezo kutoka kwa Allah, kwa sababu Allah amejua akili zetu haziwezi kujua yeye anataka aabudiwe vipi. Kaleta mitume, akaleta na vitabu. Mitume ndio waalimu watufundishe, ili siku ya mwisho tusiwe na hoja. Ndio maana Mungu akasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, mimi siwaadhibu watu mpaka niwapelekee mjumbe. Sasa mtume kabla ya ndoa kuna vitu ametuelekeza, vitu watu wanaviangalia. Sheikh Ibrahimu wanaangalia, mimi hii simu yangu ni mahakama na kesi humu kama 20 30, kuna nyingine mpaka mimi nalia nalia, na yule aliyenipa kesi naye analia. Mambo yalivyokuwa mazito. Mtume kaelekeza hivi watu wanapotaka kuoana. Kwa mwanamume amesema idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu. Kwa mwanamke asema fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Tunayafuata haya. Watu hawachagui kama walivyoelekezwa na Mtume, wanachagua kwa utashi wao, matashi yao tu, kwamba huyu ni handsome nachukua, yule naye mtoto ana mahipsi mimi nachukua, huyu ana pesa mimi nachukua, huyu ana hivi. Lakini alivyoelekeza Mtume tumeacha. Wewe ukiacha maelekezo ya Mtume utakuwa salama wewe? Anao yasema Mtume, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Muoe, olewa na mwanaume mwenye dini. Nafafanua hapa kwa muktasari, hivi vitu vikikaa sawa hivi mambo yatakwenda sawa. Hayo mengine yote ni furuu, ni furuu tu. Mtume anakuambia uolewe na mtu mwenye dini. Kwa nini Mtume amesema uolewe na mtu mwenye dini? Kwanza, mtu mwenye dini ni mtu gani? Nisikilizeni kina mama hapa vizuri. Sio kama Sheikh Ibrahim akapiga kanzu na kofia na nini basi tayari ni mtu mwenye dini. Hapana. Sikiliza tafsiri ya mwanamume mwenye dini. Ukiambiwa uolewe na mwanamume mwenye dini, ni yule mwanamume ambaye ameisoma dini kiusahihi, akaifahamu, alafu akayafuata mafunzo ya dini. Huyo ndio mwanaume mwenye dini. Na mwanamke halikadhalika mwenye dini ni yule ambaye ameisoma dini yake kiusahihi na akayafuata yale mafunzo ya dini. Ndivyo tunavyochaguana. Maana ukiingia hapa msikitini kina Abubakari wote ni kina Abubakari, ukiingia kwa wanawake wote ni kina Aisha na kina Khadija, lakini toka huko nje kuna kina Abu Jahali na kina Suinani.
Dini ya kuswali tu, watu hawafuati mafunzo na dini yenyewe mtu pia haijui. Alafu hapo hapo sasa ndio uje kwenye hao mafunzo ya ndoa sasa. Hajui mwanamke ni nani, anatakiwa afanyiwe nini, mwanamke ana vipindi, anakuwa hivi, anakuwa hivi, ana tabia gani, mume naye ana tabia gani. Lakini mambo mengine kuna wana psychology hapa, mnasomea mambo ya watu. Mwanamke, mume anatakiwa amjue mwanamke kwenye ndoa. Haya yapo, mwanamke yukoje, anapenda nini. Kwa mfano mimi juzi juzi, sio dada yupo kama hayupo hapa, lakini namshukuru sana, nimeongea naye akanambia wanawake wanapenda maneno mazuri. Nimeona kwenye vitabu, mwanamke tataatharu bilkalimati lhilwa, ni kainun atifiyun. Mwanamke ameumbwa ni kiumbe kama nilivyosema, yuko softi, mtu wa mahaba mahaba, anapenda na anaathirika kwa maneno mazuri, na ndio maana umemfuata kumwoa, hukwenda na maneno mabaya. Mwanaume kampiga mistari mpaka mtoto kajaa tele, wewe ndio utakayenioa. Wanaume wana maneno mazuri leo, eh? Na kwa nini hawana maneno mazuri? Hajui thamani yako wewe kwamba unataka maneno mazuri. Itokee tu umemfanyia kitu kizuri, unakwambia I love you baby, mambo yamekwisha. Na wanawake nao, mtu hana elimu ya ndoa yake, haki za mume wake hazijui. Huwezi kunifanya mimi nitoke, yani wewe nisitoke. Kwa nini nisitoke hapa nyumbani? Na elimu yangu na kila kitu. Matatizo yanayotupata Sheikh Ibrahim katika ndoa zetu, tumemwacha Mungu na Mtume. Ufundi umezidi, tukiingia kwenye mitandao huko watu wanavyoongea ndoa ili itulie, useme ufanye hivi, kuna mambo 13 ya huko kwenye mitandao kunapoteza watu kweli kweli huko. Kaeni chini msome, mitandao inapoteza kweli kweli. Mtu anachukua eti ndoa anachukua kwenye mtandao. Ngoja nikohoe kidogo. Old is gold. Old is gold. Nyinyi wasomi nyote mnajua maana yake. Ndio maana ndoa zimetulia Sheikh Ibrahim, ya wale old is gold, wale waliocheza rede, hawa wanaocheza gemu leo hawa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapa ukiwauliza una vipepeo vingapi nyumbani, hawana. Lakini darizeni si nini za mahotpot 20 30 anayo, hayana faida yote. Hata ujumbe huwezi kuandika kwenye hotpot. Hana kawa, hana kile kipepeo kile ambacho mume kama akukera unaweza ukaandika. Maana ukimsemea hivyo wanaume wana kiburi, wana ile kujikweza kweza na nini, unaandika kwenye kao, umemfunikia ubwabwa pale, kabla hajakula umeandika pale, sogea tule mpenzi, kula peke yangu siwezi. Ujumbe umefika. Kitandani unaandika, Yasmini chanua mpenzi utaniua. Maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Leo hawa watu wameendana. Kuna dada ameandika mambo utandawazi, amesema pani ni kuandika humo mwenye mtu akiingia, kuna babako anaingia, mkwe wako nini, nyumba hii haitaki umbea. Mtu ukiingia hapa acha umbea wako. Baba yako kaingia kasoma pale, mume wako kaingia kasoma pale, ndugu nini hii? Haya mambo yanatakiwa kusomewa jamani. Mwanamke kama tulivyosema, tusende mbali, nitawapa tena muongee. Waume wasome mambo ya ndoa, wanawake wasome mambo ya ndoa. Leo watu wakitaka kuwa na jambo la kwanza, mimi nitatoa gunia ya mchele, mimi nitanunua lile gauni lile la mpaka huko la israfu. Mimi mtu harusi za Kiislamu, mtoto kaparwa mahina, unayaona kila kitu, kaekwa kweupe, ambaye kaekwa kwenye ukumbi, hana elimu hata moja. Maana pale anayetawalia ile ndoa ni shetani rajim, sio Allah. Anayetawala kwenye ndoa ile ni shetani. Watu wanapiga mapicha, mke ameingizwa kwa ndani, sijui kuna mtoto wa mjomba nini, wote ambao ni maharamu wa inna lillahi wa inna. Shetani ana nani namna hii? Tunataka sisi tutulizane kwenye ndoa kweli? Kama tunataka ndoa zetu zitulie, lazima kuwe na sehemu za kuwafundisha watu mambo ya ndoa, waume na wake. Sio anafundishwa mtoto wa kike tu peke yake.
Watoto wa kiume mnamwacha. Sasa wewe wamfundisha mtoto wa kike, anayekwenda kumsimamia mwanao ni mtoto wa kiume, eh? Anayekwenda kumsimamia mwanao ni mtoto wa kiume. Ataleta mama ambaye peleka huko, bwana, mimi ndio mume hapa, achana na mimi. Mwisho ndo kwa sababu hataki kunifanyia hivi na mimi simfanyii, ndo anarudi hapo sasa kule, ikiwa mbwai na iwe mbwai, mambo yanaharibika. Lakini mtoto wa kiume angekuwa anajua mambo ya ndoa, amesoma. Tusijidanganye tukapita kushoto kulia, tumemwacha Mungu na Mtume. Ibada yoyote inayoletwa hapa lazima ifundishwe. Maelekezo yamekuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika wanawake wa kumwiga wa kwanza ni Bibi Khadija. Tukitaka nyumba zetu zitulie, tumuige Muhammad Rasulullah, tumuige na Bibi Khadija. Mpaka Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, mwambie Khadija nitamjengea nyumba peponi isiyokuwa na fujo. Kwa sababu gani? Pamoja na mali yake. Leo wanawake wakiwa na pesa ndiyo sababu ya kuwa na kiburi, ya kuwa na jeuri. Angalia Khadija mali aliyokuwa nayo, mpaka alikuwa anamtumia Mtume. Mtume aende akafanye biashara huko, ni mume wake, lakini angalia alivyokuwa akikaa naye. Lazima tuzungumze kweli. Mimi natembea sana, nimeenda Arusha. Kuna bwana mmoja nimefikia nyumbani kwake, matajiri. Mke wake ndio alikuwa ananitembeza kunipeleka kwenye mihadhara huko na huko. Siku ya kuondoka anamwambia mke wake, tunakula, naondoka kesho. Anaambia mke wangu, naomba kesho babi Sheghele nimsindikize mimi stendi. Kumbe alikuwa na ya kwake rohoni. Anaambia shekhe, sisi matajiri wa Arusha hapa tunakaa tukaambizana, kilichotupoza ni nini mpaka wake zetu tumewapa mitaji wakawa wanakwenda China, wanakwenda wapi nini? Watu hawana adabu tena nyumba, yani sisi tumekuwa kama wanawake ndio tumetulia. Yani mtu unajuta. Nimeenda Geita, nimetoa mada, nimeweza kuswali Ijumaa, kuna kijana kanifuata, shekhe, uliongea ni kweli, mke wangu alikuwa ametulia na niqabu na nini, hivi sasa mke wangu nishampa talaka moja, angalau atarudi. Anaambia hata ukinipa talaka zote mimi siwachi, nitakwenda kwa mashosti, nitafanya biashara zangu na juta. Analia yule kijana, anambia nyamaza, ndio mambo. Tukija upande wa wanaume kwamba ndio kuna hiyo sijui vitu vyote anakuachia wewe nini, ni kwa sababu gani? Hajitambui. Mwanamume anayejitambua uliyeambiwa umchague wewe wakati wa kuolewa, mwanamume mwenye dini, yani maana yake taqii, anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaweza akakufanya wewe uende ukatafute chakula wewe? Nauliza kina mama, anaweza hivi? Mcha Mungu anaweza? Pia wengine matatizo yanayotokea kutokana na kuchagua kwenu, hamchagui taqii, ndio anawakuta hayo. Lakini mume mcha Mungu wallahi afanye hivyo, anayemwogopa Mungu, maana ajua nikifanya hivi Mungu ananiona, Mungu ataniadhibu. Lakini hukumtaka huyo, umemtaka mtu handsome, umemtaka mwenye pesa, yani wenye pesa ambao hata dini hawana. Mtu anaambiwa awe na pesa awe na dini, hawezi akafanya mambo ya ajabu. Cha msingi, dada zangu, mama zangu, wanangu, lazima kuwe na darasa za ndoa. Tutafanya mihadhara kucha, nenda arudi, kuwe na mihadhara, kuwe na nini, sehemu za kufundisha ndoa kwa wanaume na wanawake. Hivi sasa wanaofundishwa ni wanawake peke yao. Sisi tumekuwa kama mayatima, mama zetu wametutupa. Sote sisi tumeoa hapa, hakuna aliyefundishwa. Mimi mpaka nakuja kujua, mpaka leo kuna mambo nayakumbuka, mimi nalia nikimwangalia yule mke wangu pale. Wakati huo sijakuwa baba Kirwasha, nilikuwa sijui, ya Rabbi nisamehe. Na kipindi hiki tulichokuwa nacho, alafu watu hawana elimu ya ndoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni balaa kubwa, ni balaa kubwa. Kwa hiyo haya yote yaliyoongewa hapo sahihi, lakini tatizo ni elimu ya ndoa. Na wanawake nao hao wanaofundishwa pia, wengine wanayo elimu kweli, lakini uchamungu wao una sehemu na sehemu. Kabla ya kuwapa muongee tena, maana mimi na nani muda, kuna vitu nataka muondoke navyo hapa vya msingi sana.
Maisha ya ukimwaga mboga, ukimwaga ugali, mimi nitamwaga mboga, si maisha ya kuishi kutokana na hali ilivyo sasa hivi. Hao waume wenyewe wa kusoma hiyo dini hawapo. Kwa hiyo muishi vipi na waume zenu? Nisikilizeni kina mama, hao wanaume wa kusoma hivi sasa, kwa hao ambao wameolewa sasa hivi ni wachache mno, lakini wengi hawakusoma mambo ya dini wala nini. Kwa hiyo muishi nao vipi? Mungu ndio kashakupa huyo mume tayari, kashakupa, ushazaa naye watoto, utawaambia kupe talaka? Jambo la kwanza, asabru, vumilie, ndio ushaingia hapo. Jambo la kwanza, vumilieni. Alafu nawapa kitu muhimu sana kina mama, kaeni na waume zenu kwa ikhlas. Kaeni na waume zenu kwa ikhlas. Unachokifanya kumfanyia mumeo, eka katika nafsi yako, namfanyia mume wangu kwa ajili ya Allah, namfanyia, namfulia mume wangu kwa ajili ya Allah, nampikia kwa ajili ya Allah, sijui namfanyia nini. Mumsikilize Mungu anavyosema, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kaeni na waume zenu hawana shukurani. Kama hawana shukurani, je, Mungu hana shukurani? Shukurani ya mumeo na shukurani ya Mungu ipi kubwa? Kwa kipindi tulichokuwa nacho hivi sasa, wanaume ndo, najua wanaume ndo wenye matatizo sana. Kwa hiyo kaeni nao hivyo. Ukikaa naye mume wako sasa hivi kwa ajili ya Allah upate shida. Mtu anaenda vitani anakwenda kufa, lakini kinachomsukuma ni ile ikhlas aliyokuwa nayo. Ikhlas aliyokuwa nayo. Kuna wakati nilikuwa naye aliyosema mtu anafagia pale njiani, watu waweza kumwona yule ni dhalili, haoni udhalili wala nini, kwa sababu anafanya lile jambo kwa ajili ya Allah. Kaeni na waume zenu kwa ikhlas. Shukrani hawana wengi wao. Bila hivyo utahama waume 10, leo utaolewa na huyu, utaachika, utaolewa na huyu, kwa sababu wanaume wenyewe nyinyi ndio mmefanya kwamba wawe hivi, hamkuwafundisha, mmejifundisha nyinyi wenyewe. Kwa hiyo ndio ngoma inaturudi wenyewe, tusimtafute mchawi. Wachawi ni nyinyi wenyewe kina mama. Watoto wa kiume mmewaacha, na nyinyi mkitaka la kwenu linakuwa. Mwanamke akitaka jambo lake linakuwa. Mwanamke sio paka akiwezeshwa, mwanamke anaweza, na ushahidi ninao, sio paka uwezeshwe. Kuna mtu balaa hapa duniani aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kumshinda Firauna. Ibilisi na Firauna, nani mbaya zaidi? Ibilisi alisema yeye ni Mungu? Nauliza kina mama, Ibilisi alisema yeye ni Mungu? Firauna. Je, aliwekwa hapa na mwanamke hakuwekwa? Aliwekwa hapa na mwanamke hakuwekwa? Yule alikuwa ni mcha Mungu, yule mama alikuwa anakaa na yule kwa ajili ya Allah. Naam. Alasi, naam. Sawa. Haya, kwa hiyo kina mama tuishie hapa. Kaa na mume wako kwa ikhlas. Nitakuja kumalizia vizuri, alafu niwaambie ikhlasi ukiitumia utaona mambo yako atakavyokuwa kwa wanaume walivyo sasa hivi. Indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan. Wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake watakuwa wanawake kweli. Leo wanaume si wanaume kweli. Almuhimu ikhlas. Fanya wajibu wako dadangu kwa ajili ya Allah, fanya ikhlas. Alafu nisikilizeni kwa makini kina mama, mimi nawapa jambo hivi sasa, hali sizo, wanaume hawana muda wa kusoma. Hawa mnaona wamekaa hapa pia ni kumshukuru Allah. Mwambie Mungu hivi, ya Rabbi, mume wangu ananisumbua, mume wangu hajatulia, aniliza kila siku mimi, lakini siombi talaka, namfanyia mambo yote ulioniambia nimfanyie kwa ajili ya kutaka radhi zako wewe. Basi kama haya nayoyafanya Mola wangu unayaridhia, mume wangu nampenda na umenipa wewe, wangapi wamenipita kaja hapa yeye, naomba umuongoze. Wallahi billahi thumma tallahi, Mungu atamuongoza yule.
Hakuna kumuongoza, si babake, si mama yake, si shekhe, ni Mungu. Inna Allaha yahdi man yasha, Mungu anamuongoza amtakaye. Chukueni, chukueni kina mama yuko ifanyie kazi. Ila tu angalizo, Tanga kule kuna msemo twasema, kuna huyo jamaa huyo ni mwanangu, ni mtoto wa ndugu yangu. Boma Subutuni Wasegeju kule wanasema hivi, ubanderero uvunerero kaiwezekana. Yaani upande leo uvune leo leo haiwezekani. Kwa hiyo so wataka ukiomba tu basi mbona Mungu mwenyewe anijibu? Wapo watu wa kujibiwa pale kwa pale ambao imani zao ni mia mia, anampenda Muhammad, anampenda Mungu kuliko nafsi yake. Sisi hatujafikia hapo. Usiwe na haraka, lakini fanya kwa ikhlas. Usiombe talaka, hutompata huyo mume unayemtaka. Kwanza hakuna katika dunia hii mtu asiyekuwa na kasoro. Mungu akumuumba mtu hivyo kwamba upate kwa mumeo kila jambo zuri, never. Upate kwa mkeo kila jambo zuri, hakuna, hakuna. Asoili ana lile cha kufanya. Mtume anatuambia sisi wanaume, la yafrak mu'minu mu'mina, asimchukie mume kumchukia mkewe. Kama kuna tabia haipendi, basi kuna tabia nyingine ni nzuri anaipenda. Cha kuangalia mazuri ya mtu, usiangalie mabaya ya mtu. Dunia nzima inamchukia mtu anayeangalia mabaya ya watu tu, mazuri yao hayaangalii. Angalia mazuri ya mtu, usiangalie mabaya ya mtu. Huyo mumeo kila alivyokuwa na tabia mbaya, mazuri hana. Hana mazuri. Allah anasemaje? Innal hasanati yudhhibna sayiati. Mungu anasema mambo mazuri yanaondoa mambo mabaya. Fanya madhambi, fanya utakavyofanya, siku ukirudi, ya Rabbi inni tubtu ilaika, ya Rabbi nisamee, nimekosea mimi. Mantaba, mwenye kutubia madhambi, kama la dhamba la, kama vile hana dhambi kabisa. Yule aliyeua watu 99 akaua mpaka 100, alienda peponi, alienda motoni, baada ya kurudi kwa Allah. Angalia mazuri ya mumeo, usiangalie mabaya ya mumeo. Sio kama watu wanavyosema kwamba mwanamke ana makapu mawili. Mimi sikubali. Kapu moja la mazuri limetoboka, la mabaya halikutoboka. Kwa hiyo ukimpa mazuri yanaanguka, mabaya yanakaa. Siku mkigombana, kuna zuri gani ulionifanyia mimi? Siyakubali. Wanawake hawako hivyo. Huyu ni mtu tu katakuwadhalilisha wanawake, hawako hivyo mama zetu. Kwa hiyo ikhlas, fanya kwa ajili ya Allah, alafu muombe Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, mlilie Mungu kwa Kiswahili wala sio kwa Kiarabu, ndipo utakapopata zile hisia. Kama wewe ni Mwarabu, muombe kwa Kiarabu, ile lugha ambayo unaona hasa, mwambie ya Rabbi, nampenda mume wangu, wewe ndio umeniozesha mimi, lakini mume hajatulia, mume ananifanyia mambo mabaya, ya Rabbi, na namfanyia mambo mazuri kwa kutaka radhi zako, kama unayaridhia namfanyia. Ya Rabbi, ninyoshee huyu mtu, mimi nampenda huyu. Kama mnavyosema huyu hapa, huyu nampenda, ninyoshee ya Rabbi. Umeamka usiku, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hivi mnajua kama kuna kisa, kuna mtu alikaa muda mrefu, mama mmoja hajapata ujauzito, mpaka anakuja kupata ujauzito, anaenda kliniki, mtoto anaangaliwa kwenye mwetaji ile ya kuangalia ndani, mtoto ana figo moja. Qissatun waqi'iyya fi al-mamlakati al-arabiyyati as-saudiya. Mtoto ana figo moja, mama ona hapana, twende hospitali nyingine, labda alikwenda Mwananyamala, baa twende Muhimbili, sijui Muhimbili, twende sijui India. So, kila anapofika anaambiwa mtoto ana figo moja. Waliporudi nyumbani, yule mama akasema, kwani huyo mtoto ameumbwa na daktari? Aliyenipa huyo mtoto ni daktari? Ni Allah. Mama ana tumbo lake, lakini akawa usiku anaswali, mume kalala pale, ya Rabbi, kwenye sijda analia mpaka machozi yananani pale, mume wake mpaka anamuonea huruma, mke wangu, Mungu kashapanga, sema kashapanga, basi namuomba huyo alopanga. Mpaka anapata nani kwenda kujifungua, anaenda kujifungua zile hospitali zile zile alizopita zile, madaktari si lazima wamwangalie mtoto, wanamwangalia mtoto, ile sehemu ya figo imefanya kama kupasuliwa hivi, kuna figo hizo mbili, kwa sababu wale wamesoma hawakufanyaje, hawakushangaa, wao walisema tu inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Kwa nini usimwombe Mungu? Huyo mume wako kaumbwa na nani? Anachotaka Mungu yeye amweleke, fanya hivi, nenda hivi, anaweza akakipinga? Haya, muombeni Mungu, lakini mufanye mukae na waume zenu. Kwa nini? Kwa ikhlas. Yeye kama hana shukurani, Mungu ana shukurani. Mimi ndo ninavyowataka kina mama muishi hivyo. Jengine ndio hilo, mmekuja hapa watoto wenu watakataka kuolewa kwenye matamasha mengine mnachukua. Hapa mabinti siwaoni, hamkuja nao watoto wenu. Wengine wamekaa tu majumbani. Likizo hii. Mtoto tayari ashakuwa mkubwa. Ukija naye hapa akisikia mambo kama haya, pengine aweza akasikia kupita kwa Bakirwasha yakamkolea zaidi na akafanya kazi. Mmekuja nyinyi wenyewe tu. Mnataka watoto wenu kweli waongoke. Lakini kwenye matamasha mengine mtakwenda nao. Kosa la kwanza hilo mlikuwa nao. Kwa hiyo dada zangu, mama zangu, elimu ya ndoa. Elimu ya ndoa. Sasa kuna kitu nataka nizungumze kwa sababu kuna media hapa. Yatatoka huko. Nazungumza na wanaume kupitia kwenye media. Kuna maneno nataka niwaambie na wao, halafu tumalizie. Wanaume wamekuwa ni mtihani leo katika masala ya ndoa. Hawataki kusoma, lakini pia nawatetea kina mama hawataki kuwasomesha watoto wa kiume. Lakini kwenye ada, mtoto ada, Abdallah, baba asipotoa ada atakamatwa. Kwa nini utoi ada? Ni mtoto wa kiume huyo. Mtoto ataka kwenda shule, ada hakuna, si kompasi nini hakuna. Lakini kwenye mambo ya ndoa anapendelewa mtoto wa kike peke yake, mtoto wa kiume anabaki kama maskini. Hili kwa kina mama, mkiwashika wanaume kama mnavyowashika watoe ada, washikeni pia kuhusu watoto wa kiume kufundishwa mambo ya ndoa. Mlezi namba moja ni wewe. Hatoulizwa kungwi, hatoulizwa nani. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Utakwenda kuulizwa kwa nini mtoto wako wa kiume amemuhitajia mtoto wa kike kinyume na maumbile, au ameenda naye kinyume na maumbile. Wewe mlezi mama utakwenda kuulizwa na Mungu, kwa nini mtoto wako wa kiume amempiga mtoto wa watu wa kike? Mama utakwenda kuulizwa na Mungu, wala usikio kona ameisha bwana. Ukaona mambo mengine haya ya ndoa haya, nyinyi kina mama mtakwenda kuulizwa kuhusiana na watoto wenu wa kiume, mtakwenda kuulizwa kuhusu watoto wenu wa kike. Kina baba wataulizwa kuhusu watoto wa kiume, wataulizwa kuhusu watoto wa kike. Kwa hiyo hamwezi kukwepa. Kina baba Kirwasha tunaongea wama alaina illa albalaghul mubin, twafikisha ili kesho Mungu akituuliza ambia nilifika ya Rabbi Masjid Gaddafi nikaongea na kuoa, lakini bado nipo tu kwa kutaka radhi zako nimewafikishia waja wako. Tukirudi kwa wanaume ndio hivyo, nimesema nimewatetea kwa sababu kina mama wamewatelekeza watoto wa kiume, lakini watoto wa kiume ndio wenye matatizo sasa hivi kwa sababu hawana elimu. Nawaomba ndugu zangu, kupitia media hizi, nyinyi wanaume, hebu ingieni madarasani musome ndoa, bado pumzi mnazo, muda mnao. Mbona mnakwenda kwenye mipira? Mbona mnakwenda vijiweni mkakaa kutwa mkapoteza muda wenu, wakati hata haki za mkeo huzijui, haki zako kwa mkeo huzijui, haki zako kwako wewe mwenyewe za mkeo kwako hujui. Na wakati upo, mashekhe wapo, watu wanaongea. Kwa hiyo mimi kwa muhtasari, kuna vitu nataka kuwaambia nyinyi wanaume na wanawake pia, kisikia pia vinawahusu. Maisha ya ndoa ni kama vile shirika. Maisha ya ndoa ni kama vile kampuni. Shirika haliwezi kwenda bila kuwa na pesa, rasilimali pesa. Kampuni haiwezi kuendelea bila kuwa na rasilimali pesa. Rasilimali pesa ikiwa haipo, kutapatikana redundancy, kutapatikana watu kuachishwa kazi, mwisho kampuni inafungwa. Na maisha ya ndoa rasilimali yake ni upendo, alhubbu walmawadda. Rasilimali ya maisha ya ndoa ni upendo. Ili ndoa iendelee, kuwe na upendo. Sasa upendo tutaupata vipi? Kuna sababu za kuleta upendo na kuna sababu za kuleta bugdha, na ndivyo Mungu alivyoumba. Kila kitu kina sababu. Kulia kuna sababu, kuchukia kuna sababu, kupenda kuna sababu, njaa ina sababu, kushiba, kila kitu ndio kanuni ya Allah alivyoiweka. Sasa kwenye ndoa zetu Tutafute ni vitu gani vitakavyoleta upendo kwenye ndoa zetu. Nikianza na wewe mwanaume. Mwanaume kwanza uwe na tabasamu. Kuwa na tabasamu ukiingia nyumbani kwako, masaa yote uwe na tabasamu. Utamwona mwanamume huko nje na mademu, wanawake za watu masokoni au rafiki zake, anatabasamu kweli kweli, lakini kwake nyumbani hana tabasamu na mkewe. Tabasamu ni zawadi kutoka mbinguni. Mtu ambaye humfahamu ukikutana naye njiani, wewe ukatabasamu, au wewe ukimwona anatabasamu, na wewe pia utatabasamu, na wala hukumwambia atabasamu au hakukwambia utabasamu. Tabasamu ni kitu muhimu sana katika ndoa. Unapoingia na tabasamu kwa mkeo, ni kama wamwambia mke wangu, mimi roho yangu ni safi kwako, mimi kila kitu yani kwako safi. Ndio tafsiri ya tabasamu. Alafu unapata thawabu, unaua ndege wawili kwa jiwe moja. Thawabu unapata, alafu vile vile unajenga upendo. Mtu ukimwekea tabasamu lazima atakupenda tu. Alafu ukiweka tabasamu utaweka mazingira ya kupigwa busu na mkeo. Uzuri wa sura ni tabasamu, na kwa wanawake pia ukiwa na tabasamu busu zitakuwa nyingi hapo nyumbani. Uzuri wa sura sio lipstiki, sio wanja, sio nini. Unaweza ukaweka marubosha yote, una tabasamu wala usipendeze, lakini usiweke hata lipstick, lakini tabasamu lako ukaliweka, basi mumeo akija tu atakuja kwenye shavu. Wewe mwanamume ukiingia huna tabasamu, mkeo akikuona atasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kama pameingia shetani. Usifanye hivyo, ingia na tabasamu, ingia na salamu. Salamu jamani, inajenga upendo. Mimi ninayeongea hapa na huyu bwana aliyekaa hapa, huyu Sheikh Gingi huyu, tunafundisha Bin Jazari. Kuna binti mmoja Mkristo, ni mwalimu wa shule, akipita kichwa kiko wazi, ni Mkristo, anapita anatoka kwake, akipita haachi kusalimia. Ni juzi leo kama siku ya nne, huko nyuma alikuwa tunamsema, na mpaka juzi nawasikia wenzangu wanasema mwanamke huyu hapiti bila kusalimia. Raha, salamu inajenga upendo. Mkristo yule tumempenda dada yetu yule kutokana na salamu. Waislamu wenzetu wanapita pale vyu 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 mpaka sasa mtoto mshenzi huyu. Ukiwa na salamu, salamu, afshu salama bainakum, salamu inajenga upendo. Maneno haya akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasemi uongo. Sasa wewe baba mwenye nyumba, ukitoka, kabla hujatoka msalimie mkeo, kwani mkeo ukimsalimia pale kitandani au mumeo ukimsalimia pale pale kitandani kabla hajaondoka, ameamka tu pale, babie, salamu alaikum, umeamkaje? Hata kama mlifanya chochote kile, lakini salamu ni haramu? Ni haramu? Si haramu. Na wewe mwanaume msalimie mkeo pale kabla hujaondoka. Cha kushangaza wanaume wengi akishatoka hana cha salamu, akirudi kazini masaa yote jamani hayo, unarudi nyumbani saa 11 au saa 10, unaingia tu, jambo la kwanza unauliza ugali, ugali tayari. Wewe mtu gani wewe? Mtu gani wewe? Msalimie mkeo Sheikh Ibrahim kwanza. Mke wangu salamu alaikum. Hapa kuna tabasa, maana hakuna salamu salamu alaikum, salamu alaikum, kumekunja uso. Hiyo salamu si salamu. Tabasam alafu assalamu alaikum, umempa na mkono, sio ukawape mikono watoto wa watu wa kike. Wewe mtoto bomba, mtoto sijui mpumbavu mmoja, wewe acha mambo hayo, mpe mkono mkeo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mtume anasema watasafahu yadhhabu alghillu ankum, peaneni mikono, mifundo inaondoka. Na ndiyo maana watu tukiwasuluhisha, hatua ya mwisho kabisa, haya kumbatianeni, peaneni mikono. Wasipopeana twajua ngoma bado ndisa, bado tunaanza tena upya. Kwa hiyo mpe salamu, tabasamu, mpe mkono na kazawadi. Tahadu tahabu, Mtume anasema peaneni zawadi, mtapendana babu. Ataka pipi, mchukulie mkeo, mletee pipi tu. Zawadi sio mpaka ya waleta pikapu nzima, ni zawadi gani? Kapipi tu, kakaranga tu, kila siku ndio tabia yako, kawaida yako. Ukifanya hivi mpaka anazoea mtoto wa kike. Kuna kisa lakini muda ni mdogo. Akishazoea ile, ukifika pale siku nyingine jifanya kama hamnazo, utamwona kuangalia hivi. Ashazoea. Mazoea yana tabu babu. Asio mnavyosema Sheikh Ibrahim, mazoea yana tabu. Kwa hiyo vitu vyote vikusanye hapo, alafu na maneno mazuri. Haya maneno mazuri haya. Haya maneno mazuri haya. I love you, I need you, I miss you, I like you, unamalizia na kule hamwa. Angalia mtu atakavyokupenda, atakupenda sana. Maneno mazuri, maneno mazuri. Mume aimbiwa, narudi, mume aimbiwa na mke pia aimbiwa. Kuimba sio haramu, yale mamiziki yale ndiyo haramu. Kwa mfano, mi siimbi yale maneno yale, sabal kheri, mpenzi, waonaje hali yako? Unajisikiaje ukiambia hivyo? Na wewe nawe wajibu, sabaha nuri azizi, hali yangu kama yako. Wawaonaje wazazi nyumbani utoke yako? Hizi zinaimbwa si mumeo si mkeo, lakini wajisikiaje? Wajisikia raha, wajisikia raha? Sasa waimba wewe, wamwambia mumeo na yeye akuimbia. Maneno mazuri yanateka nyoyo za watu wenye akili, lakini watu hawana mistari. Leo mistari kwa kina Zuchu, mistari kwa kina Diamond, twawasikiliza wao. Mke wako nyumbani hana mistari, mumeo nyumbani hana mistari. Ibrahimu mistari babu. Wanawake sasa hivi kama alivyoongea, wanapewa mistari na watu wa nje. Wallahi bila, mimi kuna mwanamke jamani, nimekaa naye mtu wa heshima zake tu, anaambia baba kiruasha. Na pia wanaume ndio wanasababisha mpaka wanawake wakaingia kwenye kusagana, ni sisi wanaume. Mtu hapati maneno mazuri hapo, ni kero kero tu nini. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Nyoyo zimeumbwa babu, zimpende yule anayezifanyia mambo mazuri na zimchukia anayezifanyia mambo mabaya. Hata paka pale nyumbani, kila akija wampiga, kila akikona tu akimbia, asema huyu adui huyu. Lakini akija pus pus, basi anakuja na kurukia nyau nyau, raha. Awe paka awe seuzewe mwanadamu. Mwanadamu anapenda, moyo wa mwanadamu unapenda mambo mazuri, unachukia mambo mabaya, mambo mabaya. Neno uhibbuka, na kupenda, isipite siku bila kulisema. Angalia tu mazingira, maneno mazuri jamani. Nimeyasema hapa mbele na Sheikh Ibrahim, kitoto hodari. Kwa nini? Kwa mapenzi. Kitoto hodari kwa nini? Kwa kupika. Kitoto hodari kwa usafi. Msifie mke wako alafu uone. Wanapenda kusifiwa. Wewe kwani ukisifiwa na mkeo Ibrahim huoni raha? Mungu mwenyewe anaona raha akisifiwa. Muite jina analolipenda. Mungu mwenyewe anasema walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Asa na majina yangu mazuri bwana, niiteni kwa majina yangu, si niita majina ovyo ovyo. Na mke pia tafuta jina, kama utamuita Mishmish, kama utamuita sijui tamu yangu, ile jina mke apate raha bwana. Mdekeze, katisha jina lile. Anaitwa Fatuma Feti, mwangalie mtoto atakavyojimwaga. Lakini akisema Fatuma Fatuma, tafuta maneno ya kumdekeza mkeo. Nasema na nyinyi wanaume, maana wanaume ndio mnasema sana, na nyinyi kina mama nanyi msisahau nanyi, maana nyinyi ndio kila kitu. Mmepewa vitu mvitumie. Sauti umepewa nyororo itumie. So waitwa Mama Ali, he, kama dume, shadha. Why? Toa sauti mzee, kama ataka kutoka asitoke pale ndani, kakaa mwenyewe pale. Mambo ya message hayo. Mengine mwanamke mapishi babu. Sio kila siku mtu ampikia kila siku chuzi la mafuta, chuzi la mafuta, mtawaua waume zenu. Leo mchuzi wa mafuta, kesho chukuchuku, kesho kutwa mchuzi wa kukata, kesho kutwa sijui hakuna mchuzi ni kachumbari. Mabadiliko namna. Sasa mabadiliko haya sio kwenye kupika tu, mpaka kwenye kula. Mmenielewa watu wazima eh? Mpaka kwenye, mmenielewa? Basi mimi sitaki kuzungumza sana. Kama kuna maneno mwataka kuongea, ongeeni, mmalizie nyinyi, tufunge. Hayo niliyowapa yanatosha. Cha msingi ni kuyafanyia kazi. Najua makungwi wanafanya kazi sana, lakini watoto wetu wa siku hizi hawasikii la mwadhini wala mtia maji birikani. Wanaya kwao, wamefundishwa mengi na makungwi, hawayafanyi. Toka mtu amnaishe mikono mumewe katika ile fungate zile siku saba, hivi sasa tunaishi mikono. Mtu akitaka kunaisha mikono ende kwa mama ntilie. Ndio maana akija nyumbani kashashiba mpaka jiubwabwa lako ala kidogo tu ashashiba, maana kule ataoshwa mikono, atafanywaje, sabuni atapewa. Leo majumbani mwetu watu ni hapa imetoka mpya ile, atakumkaribisha mumewe pale, mume wangu chakula tayari, na ukae pale. Tonge unayompa mumeo ile kumlisha ni swadaka. Tonge unayompa mumeo kumlisha ni swadaka. Nani hapendi kulishwa?
Kama yeye mwenyewe hajui hayo, achana naye, wewe fanya yako, wajibu wangu. Alafu ukimlisha mumeo, hiyo sadaka utakayoipata, hujui ni kitu gani kitaongeza uzito katika mizani yako siku ya Kiyama. Unajua? Unakijua? Hapana. Pengine ile ndio inaongeza uzito, kwa madhambi na nani viko sawa sawa, au madhambi ni mengi. Baada ya kuifanya ile kumlisha mumeo tu, thawabu zikaongezeka. La tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Kwa hiyo jamani, mimi msije mkasema Baba Kiruasha na maneno mengi. Sina maneno mengi, ila tunamalizia. Mimi Baba Kiruasha nimeanzisha nini, taasisi yangu inaitwa Baba Kiruasha na kituo cha Baba Kiruasha Center, kituo cha kufundisha mambo ya ndoa kwa wanandoa na ushauri nasaha. Yote haya nafanya ili kesho Mungu akiniuliza, nimefanya ya Rabbi, pamoja na kutokuwa na uwezo, lakini nimefanya. Karibuni Vikindu, nitatoa matangazo na Sheikh Ibrahim shampata huyu kwamba tarehe fulani tunaanza kuandikisha watu. Mtoto wako asende kukuchoma, mfundishe akafanye madudu yeye mwenyewe, uepukane naye, maana siku ile ni kizaazaa. Na wewe mwenyewe pia karibu, tutatoa matangazo kwamba tunafungua siku kadha. Ni sawa sawa na bure tu, maana najitolea kwa ajili ya Allah, pesa ndogo, na utapata elimu ya uhakika. Sijifichi, sijisifu, nitakupa vitu ushindwe kufanya mwenyewe. Jengine, kitabu zawadi mahususi kwa bibi harusi kipo, utamwona ukhti hapo. Na jengine, Sheikh Ibrahim utanisamehe, ili uyapate mengi, naka mefungua kanani kangu ka channel kangu Baba Kiruasha Official. Wewe ingia tu kwenye mtandao Baba Kiruasha Official, kuna mengi kule, utapata mengi, maana kila siku natupia, kila siku mikazi yangu nikutupia kwa ajili yenu, tunawajali. Niungeni mkono katika hii Baba Kiruasha Official. Mwanzo mfanye kusabu nini? Kusabu subscribe. Naam, subscribe. Kwa hiyo jamani, mpaka hapa mimi sina mengi, nitaishia hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu watu waliosema aweke kwenye nyoyo zetu tuyafanyie kazi. Na waomba ukhti yangu, sio ukhti Sara na ukhti nani Fatma, inshallah isiwe ni mara ya mwisho. Nimependa sana hapa, watu wametulia vizuri. Niiteni tena, nitakuja na mengi na mengi na mengi. Nyinyi wanaume, kuwa na maneno mazuri kwa wake zenu. Wake zenu watapewa maneno mazuri na bodaboda, watapewa maneno mazuri na madereva wa bajaji, watapewa maneno mazuri na wahuni huko. Hatimaye utaona nyumba yaharibika, kumbe ni wewe mwenyewe huna maneno mazuri. Kuweni na maneno mazuri. Nitawapa mfano mmoja. Ibrahimu alayhi salam, ndio tumemaliza juzi tu hapa sikukuu ambayo inamhusu Ibrahimu. Malaika walifika kwenye nyumba ya Ibrahimu, walikuwa wametumwa ndio wanaenda kuwaangamiza mashoga, wanaenda kuwaangamiza mashoga, wanaenda kwa Luti, kwa watu wa Luti walikuwa ni washoga na wengine wanasagana. Ibrahimu alikuwa mkarimu. Ibrahimu akawachinjia kondoo aliyenona, akawapikia, akawachomea vizuri, akawakaribisha pale, akawekea, ikawa hawali. Angalia maneno mazuri aliyosema Ibrahimu, akuwaambia tu kuleni basi, kuleni chakula kimbuzi. Aliyawaambia hivi kwa wale wanaojua lugha ya Kiarabu, ala takulun. Angalia kwenye Qur'ani, jamani, mbona hamli basi? Anawabembeleza. Kachinja yeye nyumbani kwake, lakini anawabembeleza, jamani, mbona hamli? Kuleni. Maneno mazuri. Na Mungu mwenyewe asema waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Jamani, kina baba maneno mazuri, kina mama maneno mazuri. Na tena kwa kina mama atakuwa ni mazuri zaidi, kwa sababu Mungu amewapa na sauti nzuri. Matatizo mengi ni wanawake, yani kama mhadhara unaanza tena. Matatizo mengi pia wanawake siku hizi hawajui hela ya kuomba, nani, namna ya kuomba mboga, namna ya kumwambia mume wake usitoke, namna ya mume wangu nataka ununulie kitu kadhaa. Watu hawajui hayo, yataka elimu. Kuna namna ya kuombea mboga, hela ya mboga. Kuna namna ya kumwambia mume wangu nataka mma, lakini kuna namna, hata kama ataka kutoka atakuja mwenyewe atakupa mma. Kuna namna mume wangu nataka kwenda sehemu fulani. Kuna namna kwamba mume wangu ninunulie kitu Maneno yako unayatumia vipi? Hivi ni vitu vinataka vijulikane. Njoo Baba Kiruwasha Center huko utayapata haya inshallah. Waleteni watoto wenu vijana na wasichana na nyinyi wenyewe, tuko kwa ajili yenu jamani. So tushaondoka tena, oh Baba Kiruwasha alikuwepo. Cha mwisho kabisa, kitabu nunueni, kina mambo mengi sana. Kuna mambo humu yameandikwa mpaka jikoni, kitendawili mpaka jikoni yamo kwenye kitabu hiki. Asiyejua shaurie. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.